Kuongelea ni namna gani tunaweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi ili kupunguza matatizo yanayosababishwa na ufanyaji wa kazi katika mazingira yasiyokuwa sahihi. Kwa Kiingereza hili neno linatambulika kama ergonomics. Ergonomics ni neno la Kigiriki lenye maana mbili. Ergonom maana yake ni kazi, lakini nomics maana yake ni sheria. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba Wagiriki waliona kwamba kunatakiwa kuwe na sheria mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya binadamu akafanya kazi katika mazingira yake ili kuepusha madhara mengi yanayoweza kusababishwa na ufanyaji wa kazi ambao unahatarisha afya zetu. Tunapoongelea haya matatizo ama namna ya kufanya kazi ili kupunguza matatizo yanayoweza kujitokeza, basi kuna namna ambazo tunatakiwa kuzifuata. Tukiongelea ergonomics, kuna kitu kinaitwa physical ergonomics. Hizi ni taratibu za kazi ambazo zinaleta madhara kupitia mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo hii ni taaluma ambayo mtu anatakiwa kuisoma na kuipitia kuelewa ni madhara yapi yanayoweza kusababishwa na ufanyaji wa kazi ambao unaweza kuathiri sehemu mbalimbali za misuli, lakini za mifumo mbalimbali ya mwili. Na kuna aina nyingine inaitwa cognitive ergonomics. Hizi ni taratibu ama ni taaluma ambayo inamfanya muhusika kuelewa ni namna gani binadamu anavyoweza kutumia mazingira yake pamoja na kufanya vitu mbalimbali. Na aina ya tatu inaitwa ni organizational ergonomics. Hii ni aina ya taaluma ambayo inatumika kuhakikisha kwamba mtu anaweza kutumia mazingira mbalimbali alionayo kuyaelewa ili kuweza kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na utendaji wa kazi. Mambo machache ambayo yanaweza kutufanya sisi tukapunguza matatizo yanaweza kusababishwa na ufanyaji wetu wa kazi usiokuwa sahihi. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya kila siku ni kwa mfano ukaaji, usimamaji, unyanyuaji wa vitu, lakini na ufanyaji wa kazi kwa ujumla kwa kuzingatia namna ambavyo tunatakiwa kufanya kazi ili kuweza kupunguza madhara yote yanayoweza kusababishwa na kazi. Na hii ni solution ya matatizo haya kwamba tunapoangalia taratibu hizi za kazi, basi tunatakiwa tujue namna ya kukaa vizuri, namna ya kusimama vizuri, namna ya kunyanyua vitu vizuri na namna ya ufanyaji wa kazi kwa ujumla. Na ni kwa nini tunaongelea hivi vitu ambavyo ni virahisi na vya kawaida? Ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku na kila wakati. Kuna watu kazi zao zinawahitaji kukaa kwa 100%, ama na maana kwamba kuna kazi za watu ukaaji wanatumia kukaa kwenye kazi zao kwa siku nzima, lakini kwa kila siku. Kuna watu kazi zao ni za kusimama kwa siku nzima, lakini kwa kila siku. Kuna watu kazi zao ni za kunyanyua mizigo kila wakati, lakini kuna watu kazi zao wanazifanya vile vile kwa namna mbalimbali ambazo zinaweza kuwaletea madhara bila wao kujua. Na ndio maana tunapoongelea vitu kama kukaa, mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida tu ambacho hakina madhara, lakini pale unapokaa vibaya, unaposimama vibaya, unapobeba mzigo vibaya, unapofanya kazi katika mazingira ambayo sio sahihi, kule kujirudia kwa kile kitendo, whether umekaa kwa muda mfupi ama kwa muda mrefu, lakini kurudia kwa lile tendo kunaweza kukuletea madhara katika mifumo mbalimbali ya mwili. Labda niongelee kwa kifupi tu faida za sisi kuelewa namna gani ya kufanya kazi katika mazingira sahihi. Moja, tunapunguza gharama. Pale ambapo tutakuwa tunafanya kazi katika mkao sahihi, katika mazingira sahihi, basi tutakuwa tunapunguza gharama ambazo zinaweza kujitokeza kama mtu huyu atafanya kazi bila kufata mazingira sahihi na mwisho kupata matatizo ambayo yanaweza kusababishwa na kutokufanya kazi katika mazingira sahihi. Mbili, kunaongeza uzalishaji. Pale ambapo tunaweza kufanya kazi zetu za kila siku katika mazingira sahihi, katika ufanyaji kazi ambao ni sahihi, unaoweza kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na kufanya kazi katika mikao ambayo sio sahihi, basi huwa kunaongeza uzalishaji. Na ni kwa nini kunaongeza uzalishaji?
Wale ambao wanafanya kazi na kupata madhara yanayosababishwa na kazi, mara nyingi wanaweza wakawa aidha wana maumivu ama wanashindwa kuja kazini, lakini vile vile wanaweza wakawa wanashindwa kufanya majukumu yao ya kila siku katika ufanisi. Ni ukweli kwamba kila mtu anakaa kila siku, lakini tunakaa vipi ni swala la msingi. Sasa kwenye kukaa kuna mambo mengi ya kuzingatia wakati wa kukaa. Moja ni tunakaa kwenye kitu gani ama tunakaa vipi? Hilo ni swala la msingi sana. Tunakaa kwenye vitu gani, nikiwa na maana kwamba wakati wa kukaa, tuchukulie mfano wa picha hii hapa. Kiti tunachokaa ni sahihi? Hicho ni kitu cha kwanza. Urefu wa kiti na meza, kwa mfano kwa mtu anayefanya shughuli za kutumia meza na kiti kama kompyuta vile. Je, urefu wa meza na kiti ni sahihi? Na kama urefu wa meza na kiti ni sahihi, je, umbali wa kompyuta mtu anayoitumia kwa mfano na yeye alipokaa viko sawa? Je, urefu wa kompyuta na yeye alipokaa viko sawa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia hapa ambavyo katika hali ya kawaida mara nyingi tumekuwa tunafanya visivyo. Hizi sehemu zenye alama nyekundu ni sehemu ambazo mara nyingi huwa zinapata shida pale ambapo tunakaa vibaya. Sasa tunaweza tukaona huyu mtu kwa ukaaji huu hapa tayari sehemu zote hizi kwake ni hatarishi. Na hii tunaweza tukaona kama sio tatizo kama mtu atakaa kwa siku moja, kama atakaa kwa muda mfupi, lakini mtu wa namna hii ama wa kazi hizi akiwa anafanya hivi kwa kila siku na kwa muda mrefu, basi mwisho wa siku lazima atapata matatizo ambayo yanasababishwa na ufanyaji wa kazi. Sasa hili swala la kukaa ni la msingi sana. Tunatakiwa tuhakikishe tunakaa kwenye kitu gani, tunakaaje, tunakaa kwa muda gani, vile vile ni kitu cha msingi sana. Kikawaida tunatakiwa tunapokuwa tumekaa kawaida, basi tusikae muda mrefu sana. Tunashauriwa ndani ya lisali moja tuwe tumesimama walau mara moja au mbili tunapokuwa tumekaa. Lakini kama tupo kwenye sehemu ambazo kukaa kwa muda mrefu wa kuepukiki, labda hauwezi kusimama, kwa mfano unasafiri, uko kwenye gari, upo msikitini umekaa, ama kanisani umekaa, ama upo kwenye mkutano, basi tunashauriwa at least tuwe tuna tabia za kujinyanyua, hata kuweka mikono tu kwenye sehemu uliyokaa ukajinyanyua kidogo, tayari kunapunguza mzigo ambao unakuwa upo mgongoni. Tunapokuwa tumekaa, tuelewe mara nyingi uzito wote wa mwili wetu unakuwa unapita katika uti wa mgongo na unaishia hapa chini kwenye kiuno. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa vibaya, mara nyingi tunahamisha uzito wa mgongo. Unapotakiwa kupita kwenye uti wa mgongo unakwenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi ya kubeba uzito wa mwili. Kwa kama tutafanya hivi mara kwa mara, basi tunaweza kuwa tunasababisha matatizo. Sasa huu ni ukaaji mbaya kwa wale watu ambao wanafanya kazi za kutumia kompyuta. Na tunapoongelea ukaaji mzuri, kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza kama nilivyosema ni kuhakikisha tunakaa kwenye kiti gani. Kama kazi zetu ni za kutumia ukaaji kwa muda mrefu, tunatakiwa tuangalie kuanzia aina ya kiti tunachokaa. Kiti kinatakiwa mara nyingi kiwe katika engo ya nyuzi 90. Nikisema engo ya nyuzi 90 ni engo hii hapa. Kwa hiyo sisi kiuno chetu vile vile kinatakiwa kiwe kwenye engo ya nyuzi 90. Na mgongo wetu unatakiwa uwe nyuma kabisa, unasapotiwa na kiti. Kwa hiyo unapokaa unatakiwa hakikishe kiuno chako kinatengeneza engo ya nyuzi 90, mgongo wako uko nyuma umesapotiwa na kiti, lakini na wewe umenyooka. Na magoti yetu yanatakiwa vile vile yatengeneze engo ya nyuzi 90 pamoja na miguu yetu. Kwa hiyo magoti na miguu vile vile vinatakiwa vitengeneze engo hizi za nyuzi 90. Sasa tunapotengeneza engo za nyuzi 90, na ukiangalia vizuri hata mikono vile vile imetengeneza engo za nyuzi 90. Hii kitaalamu tunaita ni neutral position. Hapa unakuwa umekaa kwenye position ambayo haiumizi mwili wako. Na kama nilivyosema mwanzo, lazima tuhakikishe tunaangalia Urefu wa kiti tunachokitumia, urefu wa meza tunayotumia kama ni wafanyaji kazi wa kutumia kazi za kukaa haswa za kompyuta. Na tunapofanya hivi, lengo ni hili ili kuhakikisha kwamba tuna maintain neutral position. Neutral position maana yake mwili unakuwa upo katika hali ya kutokuwa unafanya kazi. Sasa unapotumia misuli yako na viungo mbalimbali vya mwili katika mkao huu, basi unapunguza madhara mengi ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa na utendaji wetu wa kazi tunapokuwa tumekaa. Na unaweza ukaona maeneo yote ambayo huko mwanzo yalikuwa yameonyeshwa kwa alama nyekundu, basi sasa hivi unaona huyu mtu amekaa tofauti kabisa na mwanzo. Kwa hiyo hili ni la msingi sana. Hata ukiangalia urefu wa kompyuta ulipo, haumletei mtu madhara ya shingo, labda atakunja shingo ama atanyanyua shingo. Kwa hili nalo ni la msingi sana. Sasa haya ni matatizo ambayo tunaweza tukaona tunaweza kuyapata kila siku kwa utendaji wetu wa kazi, na hili mara nyingi watu wanakuwa hawalifahamu. Lakini ukaaji huu sio kwa watu wanaotumia kazi za kukaa tu, lakini watu wote katika mikao yetu ya kila siku tunashauriwa kukaa katika mkao huu, kuhakikisha kwamba tumekaa katika nyuzi 90 kwenye kiuno, kwenye magoti na kwenye miguu yetu chini. Tunachotakiwa kukielewa vile vile, tunatakiwa tuhakikishe tunapokaa siku zote miguu yetu imepata support ya sakafu, mikono yetu inapata support ya kiti na mgongo wetu unapata support ya kiti vile vile. Hii ni kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ambayo yanaweza yakasababishwa sehemu mbalimbali za mwili. Kitu kingine ambacho tunakifanya kila siku haswa kwa wanaume na bila kujua kama kina madhara ni ukaliaji wa wallet. Mara nyingi wanaume tuna tabia za kuweka wallet ambazo tunajaza vitu kama vitambulisho vyetu vya kazi, business card na mambo mengi kwenye wallet. Wallet inakuwa imetuna na tunaikalia wallet. Na mara nyingi kwa sababu ni mazoea unakuta tunakalia wallet upande mmoja, upande ule ule. Either tunaweka wallet upande mmoja ama tunabadilisha, lakini kwa pale ambapo tunaweka wallet upande mmoja na tunakalia wallet inaleta madhara katika uti wetu wa mgongo. Pale ambapo tunakuwa tumekaa kawaida bila kukalia wallet, mgongo wetu unaonekana kama hivi. Na hivi ndo ambavyo mgongo unatakiwa uwe. Kikawaida uti wetu wa mgongo ndo unaweza kubeba uzito wote wa mwili kama nilivyosema huko awali pale ambapo unakaa. Na tunapokalia wallet, uti wetu wa mgongo unakuwa katika sura hii. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani tuna uharibu mgongo wetu pale ambapo tunakalia wallet. Sasa kinachotokea tunaweza tukaona kwa kawaida tu kama ni kitu cha kawaida tu mgongo umepinda, lakini kupinda huku kwa mgongo kwa muda mrefu kunaweza kuleta madhara mengi sana, mojawapo ikiwa ni maumivu ya uti wa mgongo, lakini tunaweza kusababisha ulemavu ambao unasababishwa na uti wa mgongo kupindia upande mmoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya yote yanasababishwa pale ambapo mgongo, kwa mfano upande huu wa kulia umezoea kukalia wallet upande wa kulia, misuli ya upande huu inakuwa mifupi kwa sababu mgongo ukipinda hivi unasababisha upande huu wa kulia, amini wa kushoto, kujistretch ili kuweza kuaccommodate huu mkunjo wa mgongo. Kwa hiyo hili kwa muda mrefu linaweza kusababisha maumivu ya mgongo, linaweza kusababisha ulemavu ambao utasababishwa na mgongo kupinda, lakini vile vile linaweza kusababisha matatizo mengi ambayo kitaalamu yanaitwa kama disc compression. Unaweza ukakandamiza vifuko ambavyo viko katikati ya mfupa mmoja na mwingine wa uti wa mgongo. Na hivi vifuko mara nyingi vikikandamizwa na vyenyewe vinakwenda kukandamiza mishipa ya fahamu, kitu ambacho kinaweza kikaleta maumivu makali, kinaweza kikasababisha madhara kwenye mishipa ya fahamu ambayo imekuwa imekandamizwa, na hili mwisho wa siku linaweza likaleta matatizo Katika sehemu zetu za kazi. Moja ya matatizo ni kwamba huyu mtu anaweza kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi, lakini anaweza kuhitaji matibabu, hivyo kumlazimu yeye kuacha kile anachokifanya. Na kingine ni kwamba anaweza akatumia gharama kubwa kwenye matibabu ili kumrudisha kwenye hali ya kawaida, ama wakati mwingine akashindwa kurudi kwenye hali ya kawaida na kuleta matatizo katika taasisi yake anayofanya kazi na yeye na familia yake kwa ujumla. Picha tunayoiona hii hapa, huu ni unyanyuaji mbaya wa mizigo. Na pale ambapo tunanyanyua mizigo bila kuzingatia kanuni za unyanyuaji, basi tunaathiri sehemu mbalimbali za mwili, na kama tunalifanya hili kila siku, mwisho wa siku linaweza kuleta madhara kwa muhusika. Na kama nilivyotangulia kusema, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya kila siku bila kujua kwamba tunaleta madhara kwetu sisi, lakini tunasababisha vile vile ufanisi wa kazi unapungua katika sehemu zetu tunazozifanyia kazi. Lakini pia haya madhara yanaweza kutusababisha sisi mwisho wa siku tukashindwa kufanya kazi, tukahitaji matibabu, tukaongeza gharama kwenye taasisi zetu tunazozifanyia kazi, tukaongeza gharama kwenye familia, lakini tunaweza kupelekea mwisho wa siku tukashindwa kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi. Sasa kwa nini tunasema huku ni kubeba vibaya mzigo? Kabla ya kubeba mzigo wote, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza kabisa tunachotakiwa kukizingatia kwenye kubeba mzigo siku zote, tuukague mzigo tunaobeba. Kama mzigo ni mzito kiasi ambacho utatumia nguvu nyingi kuubeba, basi tunashauriwa tutafute mtu wa kutusaidia. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya ubebaji wa mizigo. Kwa hiyo hatushauriwi kubeba mzigo mzito sana mwenyewe. Na hii ikiwa ni kwa mfano huyu alivyoinama hapa, kama huu mzigo ni mzito sana, tuelewe nguvu kubwa zitakazotumika pamoja na hizi za mikono, lakini ni hii misuli ya mgongo. Kwa hiyo atahitaji kutumia nguvu kubwa sana za misuli ya mgongo ili kuhakikisha anaunyanyua mgongo wake ili kubeba huu mzigo. Na hivi ni kati ya vitu ambavyo vinasababisha madhara katika ubebaji. Na baadhi ya watu mara nyingi unaweza ukawasikia anakuambia, nilipata maumivu makali ya mgongo baada tu ya kubeba kitu fulani. Nilinyanyua ndoo ya maji nikasikia mgongo umeachia pap, then maumivu yakaanza pale pale. Mwingine atakwambia nilikuwa nafanya kitu fulani nikasikia mgongo umeachia pap, then maumivu yakaanzia pale pale. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo vinatusababishia maumivu ya mgongo ama madhara mengi ya mgongo ni pamoja na unyanyuaji wa mizigo. Sasa tunanyanyuaje mzigo katika njia ambayo ni sahihi? Picha hii hapa inatuonyesha huyu bwana akinyanyua mzigo katika njia ambayo ni sahihi. Tunatakiwa, narudia tena, tuassess uzito wa mzigo, hicho ni kitu namba moja. Lakini namba mbili, tunatakiwa tutumie force ama tuepuke kutumia force kubwa za sehemu za mwili pale ambapo tunanyanyua mzigo. Kwa mfano huyu hapa ananyanyua hii mizigo, cha kwanza kabisa ameisogeza mizigo hii karibu na mwili wake. Hii inapunguza nguvu kubwa ambazo yule mwingine angezitumia kwenye mgongo. Cha pili, tunaona ametanua miguu yake. Hii ni kumsaidia kuwa, hii tunaita ni wide base of support, kwamba anakuwa na support kubwa kwenye miguu yake kuweza kumsaidia yeye kunyanyua mzigo kwa haraka na bila kutumia nguvu kubwa. Lakini tunachokiona kingine ni namna alivyokaa huyu, kwamba amehakikisha mgongo wake umenyooka, tofauti na yule mwingine ambaye tulikuwa tunamwona ameinama, angeweza kutumia misuli mingi ya mgongo na nguvu nyingi kwenye mgongo kutumia kunyanyua mzigo. Lakini huyu hapa anachotumia ni kitu kinaitwa mechanics. Kutumia hapa, kitakachokuwa kinafanya kazi zaidi ni magoti na kiuno, kwamba akishaweka mzigo wake karibu, akishahakikisha amekuwa na wide base of support, anahakikisha ameushika mzigo wake vizuri, basi anatumia magoti na kiuno kunyanyuka. Kwa hiyo hii ni njia salama kabisa ambayo mara nyingi watu wengi wananyanyua mizigo kila kukicha bila kutumia hii njia, na mwisho wa siku wanaishia kupata madhara ambayo yanasababishwa na ubebaji wa mizigo. Kitu kingine ambacho tunakifanya kila siku na kinatuletea madhara na bila sisi kujua ni Namna tunavyolala. Tunalalaje? Hili ni moja ya tatizo ambalo tunalifanya kila siku na bahati mbaya bila kujua. Na changamoto ambayo tunayo katika kulala, mara nyingi unapokuwa umelala unaweza ukashindwa kucontrol mwili wako uwe katika ile posture ama katika mkao ambao unatakiwa uwepo wakati wa kulala. Hili ni moja ya tatizo kubwa sana ambalo linatufanya vile vile tushindwe ama tuweze kucontrol matatizo yanayosababishwa na ulalaji mbaya kwa kiasi kidogo. Lakini kuna vitu vichache sana vya kuzingatia wakati wa kulala. Kitu cha msingi ni kuhakikisha godoro tunalolitumia ni godoro la aina gani. Kuna magodoro ambayo ukiyatumia ukilalia pale panabonyea moja kwa moja. Kwa hiyo magodoro kama yale yanakuwa sio mazuri, kwa sababu pale panapobonyea mwisho wa siku unakuwa umelala uti wa mgongo ukiwa umejikunja. Kwa mfano tunaweza tukaona picha hii hapa. Tunachotakiwa kukiangalia zaidi wakati wa kulala ni kuhakikisha shingo yetu inakuwa katika mkao mzuri, uti wetu wa mgongo vile vile unakuwa katika mkao mzuri. Kwa hiyo hili ni la msingi sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatutumii mito ambayo iko juu sana ambayo itasababisha uti wa mgongo kupinda katika sehemu ya shingo, lakini tuhakikishe hatutumii godoro ambalo linatufanya sisi uti wetu wa mgongo ukapinda kwa sababu ya aina ya godoro lilivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia wakati wa kulala. Moja, unalala vipi? Kama huu ni mfano tu wa picha ya mtu aliyelala kwa ubavu. Lakini vile vile unapolalia mgongo unatakiwa uhakikishe swala hili umelizingatia kwamba shingo yako haiko juu sana, kuhakikisha kwamba hakuna mkunjo sana kwenye shingo. Unatakiwa kuhakikisha vile vile godoro lako halijikunji sana ili kuepuka kuwa na mkunjo katika uti wa mgongo. Kila mmoja ana namna ya kujiassess yeye. Tunaposema matumizi ya godoro na matumizi ya mto, haya yanatofautiana kwa mtu mmoja na mwingine. Kama wewe ni mrefu, maana yake unatakiwa uassess mto unaotumia unaweza kusaidia wewe shingo isijikunje sana kwa maana kwamba mto ni mrefu sana, ama shingo isijikunje sana kwa maana mto ni mdogo sana, kwa hiyo shingo inajikunja kwenda chini. Haya ni mambo ya kuzingatia. Lakini kwa ujumla, nini kifanyike ili kuhakikisha tunapunguza madhara yanayosababishwa na utendaji wetu wa kazi wa kila siku? Moja, kuna masuala ya kiutawala. Katika taasisi zetu ni vizuri tukaangalia mazingira yetu ya kazi yawe ni ya kumfanya mfanyakazi aweze kufanya kazi kwa kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na utendaji wa kazi. Kwa mfano, upande wa manunuzi, ni vizuri tukahakikisha kwamba manunuzi katika taasisi zetu nyingi yawe yanazingatia vitendea kazi ambavyo vitapunguza madhara kazini. Lakini vile vile kuna maswala ya kazi mbadala kama inawezekana, kwa wale watu ambao wanafanya kazi ambazo zinawafanya wawe kwenye risk za kupata madhara yanayosababishwa na kazi, basi haya maswala ya kiutawala yanaweza yakaingia hapo, kwamba watawala wakaangalia kuwe na kazi mbadala za kuwabadilisha hawa watu, badala ya kufanya kazi moja ambayo inamweka kwenye risk kwa muda mrefu sana, basi anaweza akabadilishwa kwenda kwenye kazi nyingine. Lakini vile vile tunaweza tukaangalia swala la kuwa na mapumziko, haswa katika kazi zile zinazowaweka watu kwenye risk ya kupata matatizo yanayosababishwa na ufanyaji kazi usiwe mzuri. Lakini masuala ya kiutawala haya vile vile tunaweza tukaangalia, kuna swala linaitwa engineering control. Hili ni swala la kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya kazi yanatengenezwa kumfiti huyu mtu. Kinachotakiwa ni kwamba mazingira ya kufiti wewe, sio wewe ujiadjust kuyafiti mazingira. Kwa watawala, hili ni swala la msingi sana kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya kazi yanatengenezwa yakiwa yanamfeva huyu mtumiaji wa kazi. Na mwisho kabisa ni kuhakikisha vile vile kunakuwa na semina hizi ndogo ndogo za kuelekeza watu namna gani ni sahihi kufanya shughuli zetu za kila kukicha Bila kuwa na madhara ya muda mrefu kwa sababu ya kazi zetu husika.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.